Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Laka kwa Dash. Dabuhana ni kwa wazee wetu wa GMS ambao wametufundisha ukweli, na heshima kubwa kwa ndugu zangu ambao wanaihubiri hii kweli katika pande kuu nne za dunia, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashi. Karibu tena katika unabii na kitu leo ninachokwenda kukiongelea ni wazungu wanaita insurance policy au hii miswada ya bima kwa wote. Unaona, of course bima ni kitu ambacho kinasaidia, lakini mwelekeo wa haya mambo ni nini au mwisho wa haya mambo ni nini? Maana tulianza na NIDA. Sasa hivi kila kitu lazima uwe na NIDA, uweze ukaweza kushiriki katika jamii katika mambo ya msingi, kwa mfano kama kuvuta mita ya maji, kuvuta mita ya umeme, kufanya kitu chochote, kufungua benki akaunti, kusajili laini, kitu chochote cha msingi kwenye jamii kimeshindikana bila kuwa na NIDA. Na kwa Kiingereza hiyo tunaita ni biometric data. Ndio maana walikuwa wanahitaji alama zako za vidole na nini, vitu kama hivyo. Na sasa hivi pia kwenye bima wameanza kusisitiza kila mtu awe na NIDA. Unaona? Sasa hiyo inanileta katika kitu kingine au teknolojia nyingine inaitwa ID 2020. ID 2020, hilo neno ID limesimama badala ya neno I na D ambayo linamaanisha identification 2020. Identification 2020 ni teknolojia pendekezwa na matajiri wa hii dunia akiwemo Bill Gates na wale jamaa wa World Economic Forum, kama unawafahamu, kama hawafahamu ka Google World Economic Forum wamependekeza, walipendekezaga huko nyuma kufikia 2020 kila mtu awe na kitambulisho cha kidigitali ambacho hicho kitambulisho ndani yake kutakuwa na mambo yote, bima ya afya, nini na nini, vitu vyote unavyotaka kufanya kwenye jamii vitakuwa ndani ya hiyo ID 2020. Na hiyo ID 2020 itakuwa ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambao ndio alama ya mnyama. Ndio maana nipo kwenye Ufunuo. Ngoja tuende kwenye Biblia ya Kiswahili kabisa ili mtu asije akasema mimi sikuelewa. Kwa hiyo hiyo ID 2020 itakuwa katika fomu ya kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambao utawekewa kwenye mkono wako wa kuume, wa kushoto au kwenye paji lako la uso. Na kuna tajiri mmoja anaitwa Elon Musk, kama unamjua, ana kampuni inaitwa Neuralink. Hiyo Neuralink sasa hivi washaweza kutengeneza hizo kompyuta ndogo ambao mtu unawekewa kwenye paji lako la uso, na hizi kompyuta ndogo zina uwezo wa kutibu vilema, zinaweza kutibu vipofu, zinaweza kutibu watu waliopooza, watu wenye viharusi na vitu kama hivyo. Unaona? Ngoja. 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 Itaanzia mstari wa 13 kabisa. Kwa hiyo sasa hivi mtu utajiuliza mbona hizi sasa vitambulisho vya NIDA sio hiyo havijawa katika mfumo wa hiyo kompyuta ndogo. Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza gradualism. Gradualism maana yake nini? Unayapeleka mambo polepole. Unajua karibuni watu wengi wanatambua kwamba alama ya mnyama ni nini. Kwa hiyo haya mambo ukiyapeleka kwa haraka yatakutana na vipingamizi vikubwa kwa watu, hususani Wakristo. Ni sawa na unapotaka kumchemsha chura, unachochea moto kidogo kidogo, ndio wanachotufanyia. Sasa hivi tumeanza kuweka alama za vidole tu, baadaye tutakuja tufike mpaka huko. Sio baadaye ya miaka 50, hapa naongelea baadaye ya miezi kadhaa. Ufunuo Yohana 13 tunaanzia 13. Na naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele za wanadamu. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye mara ya kwanza wazungu walipogundua teknolojia ya kutengeneza mabomu ya nyuklia. Maana bomu la nyuklia moto unatoka juu angani huko. Anakuambia nao akosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara dhila alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama. Hizo ishara ni nini? Hizo ishara ni katika mfumo wa sayansi. Kama nilivyokuwa namuongelea Elon Musk, yule tajiri mkubwa wa kwanza duniani, ana kampuni lake linaitwa Neuralink. Ameishaweza kutengeneza hizo microchip au hizo kompyuta ndogo zenye ukubwa wa punje ya mchele. Anaweza kutibu sasa hivi. Kama wewe ni umezaliwa kilema, unapona. Kama umezaliwa kipofu, umezaliwa kiziwi, una kisukari, una presha, magonjwa yale ambayo yanawezekana kutibika sasa hivi anatibu. Kwa hiyo hizo ndio ishara zenyewe kupitia sayansi, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Sanamu ya mnyama ni nini? Sanamu ya mnyama, tunaenda kwenye kitu tunaitwa the New World Order. Sasa haya mambo yote sijui ya alama ya mnyama, serikali moja, dini moja, hiyo ndio tunaita kwa Kiingereza the New World Order. Ndio hiyo sanamu ya mnyama. Sasa sanamu ya mnyama ni mfumo wa utawala wa huyu mnyama ambaye mnyama ni NATO na EU, na kuwafanya hao wote waisujudio sanamu ya mnyama wauawe, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, nao huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Hiyo ukienda kwenye hilo neno chapa kwa Kigiriki ni karagma. Ukienda kwenye mzizi wa hilo neno kwa Kigiriki ni kaisai stigma, ikimaanisha unaingiziwa kitu chini ya ngozi yako kwa kutumia sindano. Karax. Au ukienda kwenye mzizi wa neno hiyo hiyo karagma ni karax, ikimaanisha kwa Kiingereza ni epidermal needle. Epidermal needle ni ile sindano watakayotumia kuingizia. Tutaona hapa chini tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Watu wengine wanasema kwamba alama ya mnyama ni Roma ni Katoliki. Wengine wanasema alama ya mnyama sijui ni dini. Wengine wanasema alama ya mnyama ni nini. Hii itakuwa ni teknolojia. Kwa sababu sasa hivi ndugu yangu hauwezi kufanya chochote pasipokuwa na NIDA. Na NIDA. Itafika sehemu NIDA au utambulisho wa NIDA na nini na kila kitu vitakuwa viwekwe, vitambulisho vyote vya kwako, bima nini vitawekwa katika sehemu moja. Vitambulisho vya chanjo, vitambulisho vya vyeti vya kuzaliwa, vyote haya vitambulisho yatawekwa kwenye kitu kimoja ambayo ndio hiyo kompyuta ndogo ambayo utawekewa chini ya ngozi yako. Ukienda tu hospitalini nini nini. Kwa hiyo hii sio dini. Na unajuaje hii sio dini? Kwa sababu Biblia inakwambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Kuna watu wangapi sio hawasali Katoliki na wanaweza kuuza na kununua? Ukienda nchi za Kiarabu wapi na wapi. Na kwa hiyo ilikuwa inaongelea ni teknolojia, itakuwepo teknolojia ambayo utakuwa unanunua na kuuza nayo. Na kutoa mfano zaidi, ukienda nchi kama Sweden kwa sasa hivi, Sweden hauwezi kuishi bila microchip. Wewe ingia mtandaoni uangalie. Kwa hiyo huko ndio tunakoelekea. Unaona? Isipokuwa anachapa ile yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina. Sasa tunarudi kwenye swala letu la bima za wote Tanzania. Hata huko Ulaya, hususan nchi Marekani, kwa sababu Marekani ndio kama kizingiti cha unabii, na Marekani imetajwa kwenye Biblia mara nyingi sana. Lakini ukiangalia huwezi kukuta neno Marekani imetajwa kwa mafumbo. Unaona, ukirudi Marekani, hata hapa Tanzania, Marekani walianzisha bima za kwa wote ambayo inaitwa Obamacare. Kwa huku napo kuna bima za wote na mswada na kila kitu na sheria imeshapitishwa.
Unaona, hiyo inatupeleka huko. Kwa hiyo wewe hautaweza kufanya kitu chochote usipokuwa na hii kitu. Sasa hivi wameanza kuandaa miundombinu kama hiyo, mitego ya kukutega. Unaona, mitego ya kukutega wewe usiweze kufanya chochote. Tunaenda kwenye kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 1 kwambia, Bwana ambaye ni Yahawa akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana. Ndio tunachokifanya. Njozi ni nini? Njozi ni unabii katika vibao. Kusiwe na walakini. Mara mwingine anasema ni alama ya mnyama ni utawala wa Rumi, mara mwingine anasema alama ya mnyama sijui ni Wasabato. Ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Unaona? Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake. Maana Mungu akasema hiyo ni miaka 50 ijayo. Biblia inakwambia hii njozi inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Mtu mwingine anasema wewe bwana unajiongelea mambo yako tu. Biblia inakwambia wala haitasema uongo, ijapokuwa ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Unaona, haina budi kuja na haitakawia. Kwa hiyo sasa hivi tupo tunaishi katika huo muda au huo wakati. Unaona, ni Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia mstari wa kwanza kwamba, lakini ndugu, kwa habari na nyakati za majira, majira gani ya kutimia hiyo njozi, njozi ya alama ya mnyama, njozi ya vita ya tatu ya dunia, hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Basi nyinyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa nini hatupo gizani? Kwa sababu tunajua, na wewe unayenisikiliza sasa hivi unajua. Kwa hiyo hautakuwa gizani, kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa nuru, wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza, bali tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Unakeshaje? Unakesha kwa kuangalia hii teknolojia imefikia wapi, mbinu gani mpya wanaleta. Unaona? Ndio maana kwenye Habakuki alikwambia hii njozi itawekwa wazi kama maji. Inawekwa wazi na nani? Manabii. Kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7 anakwambia, hakika Bwana Mungu Yahaba Hashem Yahshai hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii si yake. Kwa hiyo neno gani anaongelea hapa? Ni unabii. Anaongelea unabii. Kwa hiyo Mungu hatafanya chochote pasipo kuwafunulia watumishi wake. Kwa hiyo tunapokuwa katika uangaliaji wetu hatujalala, tunaona teknolojia zinazoendelea, mambo yanayoendelea, sheria zinazopitishwa. Unaona watu wanavyozoeshwa. Watu tumezoeshwa simu, tumezoeshwa sasa hivi kuna lipa, sasa hivi kuna NIDA kila sehemu, sasa hivi mara bima kwa wote, mara nini, mara hiki. Huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya hicho bila usipokuwa na NIDA. Baadaye itakuwa ni huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya hicho usipokuwa na alama ya mnyama. Kwa hiyo kwa hili nasema asante na natumai umepata kitu. Tukutane kwenye video nyingine.